Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wamejitoa kuendelea na kesi hiyo kutokana na upande wa washtakiwa kuonyesha hali ya wasiwasi. George Njogopa na taarifa zaidi.
Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu Divisheni ya Hujumu Uchumi na Makosa ya Rushwa maarufu kama Mahakama Mafisadi amesema anajiweka kando kuendelea kuendesha kesi hiyo muda mfupi baada ya Mbowe kuutilia mashaka, akisema hana imani na jaji huyo aliyetupilia mbali mapingamizi mawili kati ya matatu yaliyowekwa na washtakiwa. Kutokana na hatua hiyo, sasa Mbowe ataendelea kusalia rumande akisubiri shauri lake kupangiwa jaji mwingine, na bado hajafahamika ni lini ofisi ya msajili wa mahakama itafanya kazi hiyo. Kulingana na wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala, washtakiwa walifikia hatua hiyo ya kuonyesha kutokuwa na imani na Jaji Luvanda baada ya jaji huyo licha ya kuafiki pingamizi lililowekwa na washtakiwa hao kukidhi vigezo kutokana na kukosewa kwa hati ya mashtaka, lakini hakuwa tayari kutoa uamuzi wa kulifuta shauri hilo.
Watu lazima wajue kwamba ni namna gani mtu atafikishwa mbele ya mahakama kwa tuhuma za jinai kisheria. Kifungu cha 128 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambayo ni sura ya 20 ya sheria zetu za Tanzania, inasema namna pekee ya kuanzisha mashtaka ya jinai mahakamani dhidi ya mtuhumiwa ni kwa kupeleka hati ya mashtaka, charge sheet. Yaani kama hakuna hati ya mashtaka mahakamani, there is no way mtu ataendelea kushikiliwa kama mtuhumiwa wa jinai. Kama hakuna hati ya mashtaka, aidha haipo physically au iliyopo ni mbovu, kama hakuna, maana yake hakuna mtu atasimama mbele ya mahakama kama mtuhumiwa. Sasa kifungu cha 129 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaipa uwezo mahakama kuikataa hati ya mashtaka ambayo ni mbovu, haijakidhi vigezo vyovyote vile ambavyo vimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo mahakama inapoona kabisa kwamba hii hati imeletwa haijakidhi matakwa ya kisheria, inapaswa right on, na chaji inapokataliwa maana yake huyo mtu anakuwa huru. Sasa wataenda kujipanga upya, wanajua wao wenyewe. Lakini kifungu cha 132 kimeeleza hiyo hati ya mashtaka inayotakiwa kuja mahakamani iweje. Moja kati ya vitu ambavyo vimeelezwa katika kifungu cha 132 ni namna ambavyo hati ya mashtaka inapaswa kuwa. Kwa maana gani? Lazima iwe na statement of the offense, yani iwe na tamko la hilo kosa, maana yake ni kifungu gani cha sheria kimevunjwa. Alafu hiyo hati ya mashtaka iwe na particulars of the offense, yani iwe na maelezo ya hilo kosa. Fatuma ameeleza hapa mwanzo. Sasa kama hizo pati mbili hazipo au zipo katika namna ambayo hazieleweki, hiyo ni sababu tosha kabisa inayoifanya hiyo hati ya mashtaka iwe mbovu. Na kama itakuwa ni mbovu kwa sababu hizo mbili, maana yake ni kwamba mahakama sasa inapaswa kuchip in kwa kutumia mamlaka yake halali chini ya kifungu cha 129 kuikataa hiyo hati. Sasa kuna swali kwamba je, mahakama ina uwezo wa kuruhusu upande wa mashtaka kubadilisha hati ya mashtaka? Mahakama ina uwezo huo chini ya kifungu cha 234 pale ambako kesi inaongea kama hivi. Lakini ili mahakama iweze kuexercise hayo mamlaka iliyonayo chini ya kifungu cha 332 ni lazima itumie busara. Yaani hayo mamlaka ya mahakama sio ya lazima. Kuna neno may limetumika pale, neno may, the court may order amendment of the charge. Neno may linapotumika katika sheria yoyote ile, maana yake ni kwamba linaweza likafanyika ama lisifanyike, yani ni hiari ya mahakama kufanya hilo jambo. Na tafsiri ya neno may imetolewa katika sheria ya kutafsiri sheria ambayo ni sura ya kwanza ya sheria za Tanzania kwenye kifungu cha 53 kifungu kidogo cha kwanza, kwamba pale kwenye sheria unapokutana na neno may, maana yake ni discretion, maana yake ni hiari ya mahakama. Lakini mahakama katika kutumia hiyo hiari yake lazima iongozwe na busara na nia ya kutenda haki. Msimamo huo ulitajwa katika kesi ya Tanzania Electric Supply Limited dhidi ya Independent Power Tanzania Limited IPTL mwaka 2000, Jaji Samatta.
Ni TLR, ni ripoti namba 378, kwamba mahakama katika kutumia mamlaka yake ya hiari lazima izingatie haki. Sasa leo mahakama imetoa amri kwamba hati ya mashtaka iende ikabadilishwe, ni mbovu. Wakati wa kufanya hivyo, mahakama ilipaswa ijiulize kama hii hati ni mbovu, hichi kipindi ambacho inaenda kubadilishwa, huyu mtu anasimama mbele ya mahakama hii kama nani?
Exactly.
Kwa sababu kifungu cha 128 kimetuambia namna pekee ya kuinitiate criminal proceedings mahakamani ni kwa kupeleka hati ya mashtaka. Sasa kama hati ya mashtaka leo imeondolewa iende ikabadilishwe, huyu mtu anasimama hapa kama nani sasa? Na hatujui hiyo hati ya mashtaka mpya hiyo iliyoenda kurekebishwa italetwa kesho, kesho kutwa au wiki ijayo, hatujui. Kwa hiyo kumrudisha Mbowe jela is not justice, kwa sababu mahakama ilipaswa na serikali wanaruhusiwa katika hatua kama hii kumwachia huyo mtu na kwenda kurekebisha, alafu wakamkamata tena, kwa sababu huyo akimbii yupo.
Ndio.
Lakini kitendo cha kumpeleka magereza mtu ambaye hajashtakiwa kwa mujibu wa sheria, maana nasema hajashtakiwa kwa sababu hati ya mashtaka ambayo inatakiwa kuinitiate yale mashtaka haipo, iliyopo ni mbovu, kwa hiyo ni sawa na haipo. Sasa kuendelea kutoa amri ya rudi rumande akakae kule, maanake sheria inatumika vibaya. Sheria inatumika vibaya, maana kifungu sahihi ambacho jaji alipaswa kukitumia kukiwa hii tatizo ambalo liko mahakamani ilikuwa ni kifungu cha 129.
Ndio.
Kwamba jamani, sikilizeni, sisi hapa wote ni wanasheria. Hati mlioileta kwa mujibu wa kifungu cha 132 haifai kwa sababu maelezo ya shtaka na tamko la hayo maelezo au la hiyo kosa halijakidhi sheria. Kwa hiyo mimi naikataa, na effect ya kuikataa maana yake ni kumdischarge huyu accused aondoke mbele ya mahakama yangu, mkajipangage huko. Mimi sio kazi yangu mimi kuwafundisha nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo mahakama haiwezi kutoa oda yoyote ile ambayo mtu hajaomba. Mtu hajaomba. Na wale katika rekodi zilizoko mahakamani, prosecution hawajawahi kuomba amendment.
Sasa kinini yeah, lakini sasa hapo mimi nimekuelewa.
Na kuna kanuni kama
Naomba niulize swali kwa sababu nimeona kuna mtu anauliza. Kuna maswali mawili hapa ambayo nimeyapokea kutoka DM. Moja ni hiyo kwamba nini kinafuata, kwa sababu umesema kwamba kama wewe kwa mtazamo wako hakuna charge, kama hiyo charge sheet ina hitilafu na jaji kakubali, wanamshikilia kwa mantiki gani? Lakini pia kulikuwa na swali kwamba inakuwaje kuhusiana na watu kuendelea kumshikilia na jaji anapatikana lini? Yaani hiyo ndio imekuwa ni kitu ambacho watu wanaiuliza. Kwa hiyo je, unaweza ukaeleza kwamba kuna inafuataje kama umeshaona kwamba labda mfano haina merit ya kuendelea kumshikilia, what happens next? Kwa sababu wamemrudisha, yuko gerezani. Kwa hiyo there is no way, what can you do as a remedy?
The current charge which is in court, the current charge which has been lodged in court is meritorious. Haina vigezo vya kuitwa charge chini ya kifungu cha 128. Na kwa sababu chini ya kifungu cha 128 ndio sheria imeelekeza ndio namna pekee ya kuinitiate criminal proceedings. Kwa hiyo kama hati ya mashtaka ni mbovu, maanake hakuna mashtaka mbele ya mahakama yanayomkabili Mbowe, hakuna. Na nikwambie kitu kimoja sasa hapa ujue. Kifungu cha 312, kifungu cha 312 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kimeeleza sifa ya uamuzi wa mahakama ambao unapaswa kuheshimiwa kama uamuzi halali kisheria. Kwamba uamuzi ambao haujatokana na sheria, huo uamuzi ni batili. Yaani mahakama inapotoa uamuzi wowote lazima ituambie ni kwa nini imefikia kwenye huo uamuzi, kwa nini imefikia kwenye huo uamuzi. Yaani huo uamuzi wa mahakama unakuwa supported na sheria gani? Sasa hakuna sheria yoyote ambayo inampa jaji mamlaka ya kukaa na mtu mbele ya mahakama yake wakati hakuna charge ya kukaa ambayo inamshtaki huyo mtu. Hakuna sheria inayosema hivyo kwamba in the absence of a proper filed charge an accused should continue to appear before the court. Hakuna sheria ya hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kumrudisha Mbowe magereza wakati mahakamani mahakama imeshasema hiyo hati ya mashtaka ni mbovu ni kuvunja sheria na ni kuvunja katiba. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona hapa, cha kwanza kabisa, Watu ambao siku ambayo huyo jaji mpya atakapokuja, hoja ambayo inapaswa kuibuliwa mahakamani na upande wa utetezi ni hii kwamba kwa sababu jaji ameshakubali kwanza kujitoa leo, kwa sababu amekiri kwamba hataweza kumtetea Mbowe, yani yuko biased. Amekubali, ndio maana akajitoa.
Ndio.
Sasa kisheria maamuzi yoyote ambayo yanafanyika with biasness yote hayo yanakuwa ni batili.
Okay.
Yote hayo yanakuwa ni batili. Na uthibitisho wa ubatili wa hayo yaliyofanyika huko nyuma.
No. Naomba ni intervene hapo. Peter, jaji kujitoa kwenye kesi haina maana kwamba kakubali he's biased. Hilo tuelewe. Haina maana kwamba jaji kakubali he's biased. Okay? Jaji kujitoa kwenye kesi does not mean that jaji kakubali he's biased. No. Anaweza kujitoa for many reasons, lakini sio kwamba kakubali kwamba hatomtendea yule mtu haki. Inaweza kuwa kwamba kakubali kwamba bora nijitoe kwa sababu hili swala litaonekana kama vile sitomtendea haki, lakini niko tayari kumtendea haki, siko biased, lakini sitaki watu waamini kwamba niko biased. Hiyo tusiseme kwamba kujitoa equates to bias. No, it doesn't.
Okay.
Naomba niendelee Maria.
I just wanted to make that clear.
Haya. Okay. Ehe, endelea.
Maria, naomba niendelee. Naomba niendelee nieleweke hivi.
Ehe.
Jaji kujitoa anaweza akajitoa saa yoyote hata bila kuombwa. Lakini mazingira ya Jaji Luvanda kujitoa leo sio hayo ambayo wakili msomi Fatma Karume anaelezea hapa. Jaji leo kaombwa kujitoa, na wakati anaombwa huyo anayemuomba kasema ametoa na sababu zake ambazo jaji alizisikiliza, akazipima, akaona hizi sababu ni za ukweli. Ndio maana akakubaliana naye. Lakini kama hizi sababu ambazo Mbowe amezitoa kumwomba jaji ajitoe, kama zingekuwa hazina mashiko, jaji angekataa na angeendelea na kesi. Lakini nakubaliana na Fatma kwamba jaji kujitoa anaweza akajitoa hata yeye mwenyewe tu, akikaa akafikiria mahala akaona bana, mimi mwenyewe tu najisikia siwezi kutenda haki, atajitoa. Lakini je, hichi ninachokizungumza mimi ndio mazingira ya kesi ya Mbowe? We all know kwamba Mbowe leo yeye ndio aliyenyosha mkono, tena sio mawakili wake ndio waliosema, yeye ndio kanyosha mkono, jaji akampa nafasi. Bana wewe unasemaje bwana? Akasema bana, mimi naomba bana ujitoe bana, kwa sababu 1 2 3 4 5. Kwa sababu wakati Mbowe anazisema jaji alikuwa anaandika. Alipoandika baada ya kumsikiliza Mbowe, jaji akatoa ruling. Kwa maneno mengine jaji amekubaliana na Mbowe alichokisema. Kwa hiyo kuja kusema hapa kwamba jaji hajakubali biasness wakati kaombwa na kakubali, unataka tuthibitishe nini tena?
Sawa.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya kesi ya Mbowe leo, kwenye mazingira ya kesi ya Mbowe leo, jaji amekubali hawezi kutenda haki.
Sawa.
Amekubali, ndio maana akajitoa.
Okay, hiyo ni point yako.
Sasa kama utaruhusu niendelee.
Sasa yeah, endelea, wewe endelea kwa argument yako, alafu tutakuja tena kwa argument tofauti.
Ndio.
Sawa, kwa argument yako kujitoa kwake unaiequate na kwamba kakubali. Sasa kwa mazingira haya kesi ianze kuanzia wapi? Huyu jaji ambaye atapatikana aanzie wapi? Aanze moja, aendelee pale alipoishia Jaji Luvanda, au what is the way forward?
Well, kwa sababu kesi hii ndio imekuja kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, na hatua ya kwanza ya usikilizaji wa mashauri ya jinai ni kufanya preliminary hearing. Maana yake ni kwamba kusoma zile hoja za awali ambazo wanatakiwa wakubaliane, mambo gani wanabishana kwenye hiyo kesi ambayo yanahitaji proof na mambo gani ambayo hawakubaliani. Kwa hiyo hiyo hatua bado haijafikia, kwa sababu from the day one upande wa utetezi ulishaleta mapingamizi kadhaa ambayo yameshatolewa maamuzi kadhaa huko nyuma yakapigwa chini ili kesi iweze kuendelea. Kwa hiyo jaji huyu atakayekuja ataanzia kwenye hatua sasa ya kuuambia upande wa jamhuri kama wako tayari kusoma maelezo ya awali kwa mtuhumiwa, akubali ama akatae, na wasaini memorandum of fact. Kama upande wa utetezi hautakuwa na pingamizi, kesi itaendelea kwenye hatua hiyo. Lakini kama upande wa utetezi watakuja na mapingamizi mengine, kwa sababu hiyo hati ya mashtaka ambayo italetwa tena, kwa sababu jaji ametoa ruling kwamba wakabadilishe, wakarekebishe hiyo hati ya mashtaka wailete. Sasa itategemea hiyo hati ya mashtaka itapokelewaje na upande wa utetezi. Ikija na makosa tena, hawazuiliwi ku raise mapingamizi yao ya kisheria, watayaraise kama kutakuwa kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini kama kutakuwa hakuna pingamizi lolote, hatua ambayo inatakiwa ifanyike ni hatua ya PH.
Ni hatua ya PH. Lakini nilichokuwa nakizungumza hapa mwanzo kwamba in the absence of a proper filed charge in court ni makosa kumweka Mbowe ndani, kwa sababu ukiuliza unamweka ndani Mbowe kwa charge ipi? Hamna charge.
Kuna mtu anatoa
Ukisema uilete hii tayari kuna ruling. Ndio.
Kuna mtu alikuwa anatoa maoni yake, anasema mawakili wa Mbowe waweke pingamizi kubadilisha, wasiweke pingamizi ya kubadilisha hati ya mashtaka bali mahakama ifute kesi. Swali, je, inawezekana upande wa utetezi kuweka pingamizi juu ya kubadilisha chachi ili kesi ifutwe?
Kimsingi kwanza kwa hati ya mashtaka iliyoko sasa hivi uamuzi umeshatolewa. Kwa hiyo upande wa utetezi hauwezi kuleta pingamizi linalofanana na lile ambalo limeshatolewa maamuzi tayari. Lakini ikiletwa hati nyingine mpya wakaiangalia wakaikuta ina mapungufu ambayo yanawapa sababu ya wao ku raise hizo objection, wata raise objection. Sababu so far hii hati iliyopo haifai, yani haiwezi kujadiliwa tena mahakamani. Yaani hamna pingamizi litawekwa dhidi ya hii hati ambayo ipo sasa hivi unless kuna amri ya mahakama inatekelezwa ya kuwafanya prosecution walete amended charge ambayo tunategemea itakuwa proper according to the provisions of the law.
Okay.
Na yes.
No, malizia alafu nianze nani? Nianze kupokea maoni tena, kuna watu nimeshawaunga. Malizia tu, kuna kitu ulikuwa unamalizia.
Yeah, yes. Kwa hiyo amri ya mahakama iliyopo sasa ambayo lazima itekelezwe ni watuletee amended charge. Wasipoleta amended charge wanakuwa wamefanya contempt, na charge iliyokuwepo siku hiyo kama itaendelea kwa hiyo hiyo, mahakama ina uwezo sasa kuipiga chini kesi, kwa sababu kutakuwa hakuna charge proper mbele ya mahakama yake. Yani mbele ya mahakama kutakuwa hakuna proper charge.
Sawa.
Kama siku hiyo hataleta charge mpya wakati jaji mpya anaingia.
Sawa.